Na sasa tuangazie masuala mengine yaliyoguswa katika bajeti hiyo. Shilingi trilioni 2.17 kutumika kwa ajili ya mifuko ya reli, barabara, maji, REA pamoja na TARURA. Shilingi trilioni 1.19 kugharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, vyuo vya kati na elimu bila ada. Msamaha wa kodi kutolewa kwenye uagizaji wa vifaa vya VAR. Halmashauri kurejeshewa asilimia 20 ya kodi ya majengo. TPA kurejeshewa jukumu la kukusanya tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari. Mapato yatakayokusanywa na mamlaka za serikali za mitaa ni shilingi trilioni 1.36. Hadi kufika Machi 2024, deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 91.7. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni shilingi trilioni 60.9 na deni la ndani ni shilingi trilioni 30.7. Kufanya marekebisho kwenye maeneo 15 ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani na kusaidia serikali kuongeza mapato kwa shilingi bilioni 22.3. Kutoza kodi ya zuio la kiwango cha asilimia 5 kwenye malipo ya biashara ya kutengeneza maudhui ya kidigitali. Suala jingine ni kutoza kodi ya mapato kwa kiwango cha asilimia 2 kwenye malipo yatakayofanywa na wafanyabiashara wa kati kutokana na ununuzi wa bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi na misitu. Kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 63.80 kwa lita hadi shilingi 56 kwa lita ya maji ya kunywa yasiyosindikwa kwenye chupa yanayozalishwa hapa nchini. Kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 86(1) cha sheria ya usimamizi wa kodi kwa kuweka ukomo wa faini ya juu ya kosa la kutotoa risiti kwa shilingi milioni 15. Lengo ya hatua hii ni kuleta unafuu kwa walipa kodi na kuchochea ulipaji wa kodi kwa hiari. Pia imependekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya korosho ili mapato yatokanayo na tozo ya kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi yapelekwe bodi ya korosho kwa asilimia 100 kwa kipindi cha miaka 5. Kuweka takwa la wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini na wafanyabiashara wa madini kutenga kiasi cha madini kwa ajili ya kuchakatwa, kuyeyushwa na kusafishwa na kuuzwa nchini. Kuanzisha ada ya matumizi ya huduma mahususi ya hali ya hewa katika shughuli za ujenzi shilingi 500,000, milioni 1.5 na milioni 5. Pia kuandaliwa mapendekezo ya maboresho ya sheria ya pensheni na viinua mgongo ya mwaka 1966 na kukabiliana na changamoto mbalimbali za wanajeshi wastaafu waliopigana vita ikiwemo madai ya pensheni ndogo.